Walikuwa na dini moja ya haki. Unaijua hii dini ya haki?
Dini ya haki ambayo ilikuwepo
Ni Ukristo. Unaona maneno hayo? Mtindo kama huyo mtu ametoka pale ajifanya msomi lakini hata haelewi. Bisha kila mtu anaongea vitu vya uhakika. Dini ya haki ambayo ilikuwepo ni Ukristo. Si ndio hivyo? Haya. Hebu tupe andiko tu, Ukristo ni dini ya haki kutoka kwa Mungu. Ushahidi wa andiko, sio maneno ya mdomo. Biblia hiyo hapo, Qur'ani hiyo hapo. Toa andiko moja tu, dini ya haki iliyokuweko wakati huo ni Ukristo. Mimi sasa hii niwache Uislamu, ni mwenyekiti nivae msalaba mkubwa wa kuburuza. Huyo Abdul anasema atavaa msalaba kilo 20. Sijui mwenyekiti atavaa kilo ngapi? Manake tunaipenda dini ya Mungu.
Mimi watanibatiza kwa maji ya sewage.
Alafu shehe anasema utambatiza hapa hapa tena kwa maji ya sewage.
Kwa maji ya sewage.
Kwa vile alivyokuwa na imani ya kupenda hiyo dini. Sio maji ya bahari, maji ya sewage. Ukitoa hilo andiko. Wapi andiko Ukristo ni dini ya haki ndio ilikuweko wakati huo? Toa ushahidi, Biblia hiyo hapo. Na kama kuna pasa huko nje anasikia maneno aje kusaidia. Mimi tangu nizaliwe nilikuwa katika Ukristo mimi. Tangu pasa amekuja. Haya, wewe subiri kwanza sasa. Mapasa leo wameingia. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mapasa na wachungaji leo wameingia. Nawaona pale. Hatari sana. Rafiki yangu umesema unaitwa nani?
Naitwa James.
James. Umesema dini ya haki iliyokuweko ni je, liko andiko katika Biblia Ukristo ni dini ya haki?
Ukristo.
Unibatize saa hii niingie katika Ukristo, maanake natamani kuwa katika dini ya haki. Kama hii yangu ya Kiislamu si ya haki, Ukristo ndio dini ya haki. Ukitoa ushahidi tu, mimi sipingi. Waislamu wala si wabishi, wanafata dalili na ushahidi. Unalo andiko?
Andiko siwezi kukumbuka vizuri, lakini naweza eleza vile Ukristo ya kwamba ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Huwezi kumbuka vizuri. Umeelezwa, unaweza eleza.
Naweza eleza yeah.
Aya, nakupa nafasi, usije ukasema oh, Waislamu hatupi nafasi. Hebu eleza vile Ukristo ni dini ya Mungu. Haya, eleza na maelezo yako yaende sambamba na maandiko, sio maneno ya kichwa. Ukitoa maelezo uwe na ushahidi. Hataki maneno ya kichwa wala gazeti, maneno ya Mungu ama manabii au mitume ndio tunakubali. Haya, eleza, nimekupa dakika 3 kwa maelezo.
Sasa kulingana na mimi kulingana na vile ninavyoelewa Biblia, japokuwa sina andiko, lakini ninavyoelewa Biblia ya kwamba Ukristo ndio dini ya Mwenyezi Mungu,
Ndio unavyoelewa Biblia kwamba Ukristo ni dini ya, lakini andiko huna, unaelewa tu, unaelewa hivyo bila ushahidi.
ninavyoielewa Mwenyezi Mungu, andiko sikumbuki, lakini naelewa. Sasa kama ushahidi hakuna, lakini nitaeleza vile ninavyoelewa.
Haya, eleza.
Ushahidi unajitokeza wenyewe katika Biblia. Amen.
Naam.
Hiyo maiki ina sauti.
Mbona hujakula? Sisi hatujafunga, tumefunga.
Hujafunga?
Ah, mimi nimefunga brother.
Sabini.
Wewe.